Na leo tumekutana hapa kwa tukio moja muhimu sana kwenye sekta yetu ya nishati, ambapo sisi tumepewa majukumu ya kusimamia masuala ya nishati juu ya nishati safi na kupunguza gharama ya matumizi ya nishati. Watanzania wengi wamekuwa wakisema kuwa matumizi ya nishati ni ghali, na wangependa kuwepo na mpango mkakati maalum wa kufanya matumizi ya nishati hiyo yawe na bei nafuu. UNDP pamoja na Umoja wa Ulaya kutualika hapa leo kwa ajili ya kuja kuzindua sola pamoja na matumizi ya magari yanayotumia betri, ni kielelezo kuwa serikali tunaendelea na mkakati wa pamoja wa kuwatafutia Watanzania nishati yenye bei nafuu. Nimefurahi vile vile kuona wadau mbalimbali wako hapa kuja kushirikiana na EU kwa ajili ya uzinduzi wa jambo hili, lakini nimefurahishwa vile vile na support kubwa ama misaada mbalimbali ambayo Jumuiya ya Ulaya imekuwa ikitoa kwa nchi yetu. Dada yetu ametueleza kuwa taasisi yake kwa maana ya UNDP itaendelea kutoa misaada mbalimbali kwa serikali yetu ili kuhakikisha kuwa Watanzania wanapata nishati iliyo ya uhakika na ya bei nafuu. Ndugu washiriki, leo tunapokutana mtakumbuka kuwa Umoja wa Ulaya ulizindua mpango wake wa matumizi bora ya nishati mwaka 2018. Na leo tunayo furaha kuwa tumeona baada ya mpango ule kuwa umezinduliwa toka mwaka 2018, fedha nyingi zimetolewa kwetu ambao ulianza mwaka 2022 na fedha jumla ya euro milioni 7.75 zimekwisha kutolewa sawa na bilioni 21.8 tumezipokea kama serikali ya Tanzania. Hii ni kielelezo kingine kuwa EU pamoja na UNDP wamekuwa wadau muhimu kwenye sekta yetu ya nishati, na hata scholarship tunazotoa wao wamekuwa sehemu kubwa ya kuchangia. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana EU pamoja na UNDP kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi kwenye jambo hili muhimu la kuhakikisha kuwa Watanzania wanapata nishati iliyo bora yenye gharama nafuu. Unajua efficiency na ubora haitoshi kabisa kutupa maana halisi, lakini tukizungumzia energy efficiency we are talking about cost cutting from the energy. Nataka nichukue nafasi hii tena kuwashukuru tena kwa kuongeza serikali ya Ireland ubalozi wake mwaka 2023 walitupa dola euro 600,000 sawa na bilioni 1.6 ambazo vile vile zilikuwa na wajibu wa kutusaidia katika kuendeleza mpango, kwa sababu tuna mpango ambao lazima tutakuja nao wa nishati, matumizi bora ya nishati, lakini na mafunzo. Mojawapo wanufaika ni hawa mabinti zetu mliowaona. Kwa hiyo nawashukuru sana serikali ya Ireland kwa msaada huu waliotoa kwetu. Sasa kwa sababu leo ni siku ya kuja kushuhudia uzinduzi, nisingependa tuchukue muda mrefu kusema maneno mengi, lakini nataka tu nitoe wito wa mambo mawili yafuatayo haraka haraka. Jambo la kwanza, kwa kuwa kamishna yuko hapa, kamishna wa mafuta na gesi pamoja na mwakilishi wa katibu mkuu, mpango tulionao unaitwa mpango wa matumizi bora ya nishati ambao tunaendelea kuuandika, tukamilishe haraka ili uweze kuzinduliwa kama tulivyozindua mpango wa nishati safi ya kupikia. Upande wa TPDC tunao mpango wa matumizi bora ya gesi asilia ambao na wenyewe tunaendelea kuukamilisha. Naomba mipango hii yote tuikamilishe ili iweze kuwasiliana na kusomana. Haitakuwa na maana yoyote kama mpango wa matumizi bora ya nishati hausomani na mpango wa matumizi bora ya gesi, lakini vile vile na mpango wa matumizi bora ya ile gumpu wa natural gas. Kwa hiyo vyote hivi tuvifanye kwa pamoja viweze kusomana kwa haraka tuweze kukamilisha mipango hiyo. Sasa kwa kuhitimisha, naomba niwaombe wadau wote wote wa serikali, sekta binafsi, kuwa wote kwa pamoja tuwe na msukumo wa uelekeo wa pamoja wa kushakuwa matumizi bora ya nishati yanakuwa ni kiungo muhimu cha kuimarisha uchumi wa nchi yetu na kuboresha maisha ya Watanzania ambao wengi wao bado wanaishi katika maisha magumu ya umaskini. Wito wangu kwenu ninyi wote mlioko hapa, tuendelee kuungana na serikali katika juhudi hizi ambazo zipo za kuhakikisha kuwa serikali pamoja na wananchi wanaona manufaa ya miradi hii inayokuja kwetu. Haitakuwa na maana yoyote tumekutana leo baada ya kuzindua kituo hiki, ipite miaka mingine mitatu hamna kituo kingine kimezinduliwa, itakuwa tumekuja hapa kupiga picha bila sababu. Nia yetu na kiu yetu ni kwamba baada ya kuzindua kituo hiki, basi tuone vituo vingine vinazinduliwa Morogoro, vinazinduliwa Dar es Salaam, vinazinduliwa mikoa ya Mwanza, Mbeya na mahali pengine. Na wale wanaoagiza magari sasa waanze kuagiza magari ambayo sababu facilities za kufanya charging zipo na serikali imezitoa, na sisi tutatoa kila aina ya support ili vituo hivi viweze kukamilika. Niwapongeze sana wanafunzi wa DIT, hongereni sana kwa kweli, hongereni sana. Mmetupa heshima kama taifa na katika umri mdogo wa kuwa machampioni wa matumizi bora ya nishati. Wizara yangu itaendelea kutoa msukumo wa mafunzo na scholarships kwa watoto ambao wako tayari kujifunza kwenye masuala haya. Nimelisikia ombi lenu la kuja ofisini kwangu. Ile ni ofisi ya umma, karibuni wakati wowote. Lakini kabla hamjaja kwangu nitawakutanisha na wataalamu ili mzungumze, muelewane, baadaye watawaleta kwangu tusikilize mawazo yenu. Nchi hii tunaijenga wote, sisi watu wazima na ninyi watoto, na ninyi ndio mnahitaji kuona kesho yenu inakuwa vipi, na fursa hiyo ni hii, lazima muitumie. Tunawatakia kila la heri. Baada ya kusema hayo, nimealikwa kufanya mambo matatu. Jambo la kwanza, kuzindua ofisi, wanasema the Energy Efficiency Project Office, ndo kazi yangu ya kwanza kuzindua. Pili, solar PV, na tatu, magari yanayotumia umeme. Lakini vile vile kuzindua mpango wa utoaji elimu kwa wananchi juu ya matumizi bora ya nishati.